Yesu Kristo alisema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana. Ndio tuna wimbo ule tunasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Tunaofahamu wimbo? Hebu twende. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo kuwa wana. Haleluya. Hakika wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Bali tutakuwa ni wana wa Mungu. Haleluya. Sisi tumetoka katika level ya kuwa rafiki wa Yesu Kristo, bali sisi ni wana. Sisi ni watoto wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Madam tumeiamini hiyo nuru, basi sisi tumeitwa wana. Kwa hiyo sisi tumetoka kwenye, sisi ni wana wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tumetoka kwenye level ya nini? Ya rafiki. Rafiki siku zote hawezi kurisi. Rafiki hawezi kurisi ulisi wa baba yake. Kwa mfano mimi baba yangu, wewe ukiwa rafiki wangu, ule ulisi ambao ataniachilia baba yangu hautaupokea wewe, bali mwana ndo anayepokea. Sasa sisi ni wana wa nani? Wa Yesu Kristo. Lazima tupokee urithi kutoka kwake. Alisema fedha na dhahabu ni mali yake. Haleluya. Na sisi ni wana. Fedha na dhahabu lazima iwe upande wetu. Haleluya, haleluya. Kama vile siku zote ninavyosema, kwa kuwa mchungaji wenu anamiliki dhahabu, basi na wewe kamiliki. Haleluya. Na nilisema kabisa, mtumishi wa Mungu kama una kitu hauwezi kuwatamkia watu. Kile ulichonacho ndio watamkie watu. Amen. Sijui inaeleweka. Ni sawa na, let us say kwa mfano, tuchukue tu mfano tu. Mfano tu. Mtumishi wa Mungu kama hana nyumba, utaanzaje mtumishi kuwatamkia nyie pokeeni nyumba? Lazima yeye awe nayo kwanza. Ndio maana maandiko yanasema mpende jirani yako kama unavyojipenda nani? Kama nafsi yako. Maana katika nafsi yako lazima uwe na kitu, ndivyo ukiachilie kwa jirani. Haleluya. Sasa wewe hauna, utaachiliaje kwa jirani? Eti. Sasa wewe hauna gorofa, utaanzaje kumtamkia mtu kuwa na gorofa? Ni sasa na sisi tunasema lazima tuwe na gorofa. Maombi yetu ni kuwa na nini? Tukishapata gorofa tunaanza kutamkia watu gorofa. Haleluya. Niliwaambia siku zote, mchungaji ana gari na nyie mkawe na gari. Haleluya, haleluya. Mchungaji wenu ana mapacha na nyie mkawe na mapacha. Haleluya, haleluya. Mchungaji wenu ana kazi na wewe nenda kawe na kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchungaji wenu ana duka na wewe nenda kuwa na duka. Jamani, hii sasa ndio upako. Sasa ndio unaitwa upako wenyewe. So upako ule wa nini? Wa mawazo, wa ndoto. Sio kuna upako wa ndoto. Yaani ukiota hivi umejenga nyumba, unasema, hapo kani nyumba. Tuanze kwanza kile kinachosikika. Mkawe na afya njema. Mkawe na mambo mazuri. Pokeeni katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Mchungaji wenu alishapanda ndege, ile ndege kwa. Sio nani njuni. Ndege kabisa hivi juu. Na ikapande ndege sasa. Sasa huo ndio upako sasa.
Sasa mchungaji kola hiyo imechanika huku. Yaani imechanika mpaka tukionana ukitaka kuniongelesha nakwambia sawa sawa nakuelewa. Yaani ili usione. Nitaanzaje kukwambia uwe na mavazi mazuri? Nitakuwa muongo. Huo sasa ndio unaitwa uganga wa kienyeji huo. Nikiwa nayo nzuri na wewe pokea nzuri. Haleluya. Ndio na mimi upako ule wa Mungu upo ndani Sawa? Ule upako upo wapi? Ndani. Sasa kama upako upo ndani lazima niachilie upako kwako. Sasa siwezi kuwa na upako, yani sasa mbaya zaidi niwe na upako, sawa? Niwe na upako, alafu nikwambie chukua hii chumvi ikakusaidia kwenye upako. Hiyo sasa itakuwa ni uganga wa kienyeji. Lazima nikupe ambacho kipo ndani. Haleluya. Kama natembea na mafuta na chumvi na nini na vile viambata wanaita spiritual material. Elewa, ndani yangu sina nguvu ya Mungu, bali natumia.